Hii hapa. Hii dunia. Sio unafanya vizuri. Akija kutoa nyimbo kubwa zaidi ya dunia, ni labda aende asafiri arudi kwao, akakae vizuri na wazee.
Kwa hiyo pale
Pale imeisha. Mwambino akiwa anaenda kwenye show, kuna vitu anapaka mkononi na usoni. Mwambino akiwa anaenda, nisikize, Mwambino akiwa anaenda kwenye show, Mwambino akiwa anaenda kwenye show kuna vitu anapaka mkononi na usoni, lazima avipake. Na ndio maana wasanii wengi wakiwa wanapanda kwa stejini wanakuwa kama mashetani.
Anapaka
Mkononi na usoni anapaka. Sasa siku nyingine nitakwambia anapaka. Na kama utafuatia kabla, nisikize, kabla hajaenda, angalia Mwambino akatoka, kuna mtu alikuwa anamshika nywele, kuna kitu alikuwa anakiingiza, hujajua.
lengo, anampakia na mashabiki. Mwanasheria unaye?
Mimi nimetaja Mwambino, umetaja nani? Mwambino, kuna mtu alisimama nyuma ya kichwa ya Mwambino, anampaka kitu, anamchomeka kitu nyuma. Msichukulie poa. No, mimi nafanya, kwa nini sikatae? Sio mshirikina, unaruhusu mizimu ya kwetu ifanye kazi.
Sasa kosa lake nini?
Unapotea. Sio kosa yake sasa, kwa sababu ndiye yupo kwenye competition, upaswi kumpa mkono. Mimi nakwambia dunia hii akitoa ngoma nyingine Marioo, mimi mnite.
Kwa pale alipaka hivyo vitu anapaka kwa ajili ya wasanii, kwa ajili ya
Kwisha. Anapaka kwa sababu ya kuiba nyota za mtoto anayekutana naye. Nyota.
Mbona kuna watu wana nyota Mwanasheria naye.
She. Hivyo Mwambino anapaka vitu mkononi ndio. Kwani Mwambino anapaka vitu mkononi? Anapaka vitu mkononi kuchukua nyota za watu. Tena sipepesi.
Mwambie nani?
Mwenye Mwambino mumjui? Jitafuteni mjue Mwambino ni nani.
Nakupigia.
Anakaa tuharibia muziki wetu. Anakaa ifanya na mambo. Ana mambo gani? Nikwambie Mwambino anapaka vitu mkononi kuchukua. Kwani sisi tulikuwa naye Simba? Simba kwa nini walimtema? Unachukua nyota za wachezaji. Hadi nyota za wachezaji anachukua. Aziz Ki alipokuwa anacheza hapo, alipotangaza jezi. Walivyoshare tu Aziz Ki akaanza na ekaeka. Mwambino ni sheka.